Na nina ujumbe. Ujumbe wangu, kuna huyu bwana anaitwa Jemedari. Sawa?
Jemedari Said.
Jemedari Saidi. Brother, tunakuheshimu, sawa? Brother, tunakupenda kama mtu wa michezo, lakini unapoelekea sipo, sijui umeelewa?
Ndio.
Njaa zisikusumbue, chuki binafsi zisikusumbue. Ifike muda, sawa, uache kuitengenezea Yanga mabaya. Unazusha vitu kwa ajili ya kuiharibu Yanga, unazusha vitu kwa ajili ya kuichafua Yanga. Kwa nini? Yanga wamekukosea wapi ndugu Jemedari?
Tulimnyima kazi.
Wamekukosea wapi? Sisi mbona hatuna ubaya na wewe? Mara utuambie tumechoma watu sindano, mara tumesahau vitu vyetu wapi? Wewe kweli mtu amedhamiria kufanya jambo lake kweli anaweza akasahau vitu vyake vya hatari kweli kwenye sehemu?
Eti.
Mbona utufanya sisi watoto wadogo? Sisi watoto wadogo Jemedari bwana. Wadanganya watu walikuwa huko mbwinde mbwinde, lakini mimi nakwambiaje?
Hata Mbwinde wa Zanzibar sasa hivi.
Hiyo hicho unachokifanya kitakutokea puani. Na kwa nini kitakutokea puani? Uongozi wa Yanga kamwe hautokubali, cha kwanza. Cha pili, hata bodi ya ligi pia haitokubali kwa sababu unaushusha mpira wetu wa Tanzania. Timu wawekezaji wanapambana kupandisha ligi yetu, Azam TV wanapambana kukuza ligi yetu, lakini wewe unatengeneza chokochoko timu zishindwe kuperform, sawa, timu zichukiwe. Sasa lengo lako ni nini wewe kama mwandishi? Sijui umeelewa?
Mpaka lini?
Tunakuomba brother, badilika. Kama sio kubadilika, basi achana na habari za michezo. Sijui umeelewa? Kazi nyingine zipo nyingi sana za kufanya. Unaweza ukawa mchawi pia.
Sisi ngoja. Ngoja.
Bwana, tuzungumze na Kizinga. Asante sana Baraka. Kweli umetema cheche, umetoa ya moyoni.
Yeah. Kabisa.
Wanakuambia hilo limetoka moyoni.
Kwa mtima. Kwa mtima.
Pole sana.
Ni kweli.
Bwana Kizinga, tuanze na hili kwanza. Anasema kwamba inasemekana bwana kocha Miguel Gamondi amekalia kutikavu.
Kwanza kabla ya Miguel Gamondi, niongezee kidogo hapo kwa katibu wangu. Ni kweli Jemedari Saidi bin Kazumari anatukosea watu wa Yanga.
Sauti ya wasiosikika. Ya wasiosikika.
Sauti ya wasiosikika, anatukosea wana Yanga. Tuheshimiane brother, ulikosa kazi pale Yanga. Kukosa kazi Yanga
Alikosa
Alikosa wapi kazi?
aliomba kibarua pale akakosa. Na kukosa pale
Kabisa.
Nafasi gani jemedari?
aliomba nafasi ya usemaji pale Yanga. Kipindi cha kina ulikuwa ukatibu wewe.
Ukatibu nadhani.
Kipindi cha kina Bumbuli aliomba akakosa. Sasa kama alikosa kibarua toka hapo ameanza kuwa na chuki vibaya mno na Yanga. Brother, kutengeneza picha uliyoitengeneza hata siku moja huwezi kuona. Unaona kabisa kile chumba, kamera zile kamera ni chumba ambacho ndo kwanza kimeanza kufanywa matengenezo. Alafu unaona kamera imewekwa pale plus. Kweli Yanga aende akazibe kamera ile. Huyu bwana anasababisha sisi mtaani tunakuwa tunaitwa watu wa sindano. Watumia sindano hizo.
Wanakuambia Pacome anachoma sindano za Ahmed Ally amekazia.
Anachoma sindano, kumbe ushindi. Kumbe ule ushindi wenu bwana mko mnadunga dunga watu sindano. Kwa yote hiyo ameitengeneza Ahmed Ally. Kumbuka wewe ni kioo cha jamii. Una watu wengi wanaokufuatilia. Umeelewa bwana?
Ndio.
Usitake wana Yanga tukachukia hata hicho kituo unachofanya kazi. Tutaweka mgomo na wallahi nakuwa pia utakapoendelea kuichafua Yanga kwa staili hiyo, sisi tutapiga dua, tutamwelekea Mwenyezi Mungu. Wewe utajua mwenye Mungu atakuhukumu kwa kile unachokifanya, kwa sababu ile picha uliyotengeneza ya sindano na maji, umechukua chukua chupa za GSM water umeweka humo na vitu vingine, sindano sindano zile. Kweli sisi tutumie mada haya, kama tunatumia sindano, mbona tulifungwa? Sindano zilifanya nini?
Kizinga kwanza sindano.
Sindano zimedunda. Kwa nini upazi sauti kwamba Azam wamefanya ushirikina, TFF na bodi ya ligi wafanye kazi? Walichokifanya Azam, wameshirikiana na Jemedari Saidi, wameshirikiana na Simba, wameshirikiana na wote hao wameshirikiana. Sasa hii vita tutawaomba wanayanga waliopo takriban milioni 35 na kitu waelekeze dua zao kwa anguko la Jemedari Saidi pamoja na Simba na wengine wote ambao wanataka kuihujumu timu ya wananchi.
Wana Yanga bilioni kwa ajili ya mtu mmoja,
Hatuwezi sisi kupoteza michezo miwili mfululizo, sio kweli.
Kizinga.
jemedari peke yake,
Mtu ngoja, kiongozi wa Tabora United anapita, sisi tuko nje pale, anatuonyesha tatu, anafanya hivi tatu.
Kabla ya mchezo.
kabla ya mechi
Akia Mungu kabla ya mchezo anatufanyia hivi.
Asa si maneno.
Yaani leo anafanya na hivi hivi hivi.
Asa si maneno tu kama ile unasema leo nampiga mtu 5.
Alikuwa anajua, mimi nakwambia alikuwa anajua, kwa sababu issue tulizokuwa nazo mpaka sasa hivi, Simba, Azam na wale Tabora United wamekaa kikao na yule kiongozi wao namna ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaimaliza ile game. Wakafanya kila kitu. Sisi tunajua walichokifanya, na ndio maana sisi sio wajinga kwamba tumesema ule uwanja wa Azam hatutaki. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio wenyeji. Sasa sisi ambao ni wenyeji, wewe ambaye ndio mwenye uwanja tumekulipa, alafu unakuja kutubania, hatupate hata ruksa ya kwenda kukagua uwanja, kutoa labda kuna vitu vya ovyo ovyo pale tukafanya usafi, hakuna.
si wanautunza.
Hapana, wewe umeuza uwanja wa kwetu, tuachie.
Meneja uwanja yupo. Meneja uwanja yupo.
Hebu jiulize kitu kimoja. Mechi ya Simba na KMC nani alikuwa mwenyeji?
Simba.
Simba. KMC alienda wapi? KMC alikuwa Bagamoyo. Mamlaka ya uwanja ilikuwa chini ya Simba. Umeelewa? Sasa huwezi kujifunza kitu hapo. Kwa nini wewe Azam mechi sio yako unaivalia njuga iache? Kwa hiyo wameungana. Viongozi wetu wa Yanga, angalieni korabu ya watu. Ubaya Ubwela na mtoto wa Bakhresa huyu wameungana. Sasa na sisi hatutakubali. Sisi tumefanya usajili wa hali ya juu. Yanga hii itafungwaje? Hiyo nyimbo ilikuwa iko sahihi kabisa, Yanga hii inafungwaje?
Kizinga.
Naam.
Naomba nijazilie hapo kwa sababu sasa hivi kumekuwa na neno tuna ile nyimbo ya Yanga hii itafungwaje. Naona sasa imekuwa imetrend sana. Lakini mimi naona ni Watanzania kutokuwa na kukosa uelewa. Mbona ilikuwa ni nyimbo sahihi na ilikuwa na maana sahihi tu. Kwa mfano, tumekwambia Yanga hii itafungwaje? Maana yake ututafutie namna ya Yanga inafungwa, sio kama Yanga hii haifungwi. Sio umeelewa? Tumejua namna ya Yanga kufungwa, aidha uipatie kadi nyekundu, sio umeelewa? Kama kilichotokea kwa Azam. Cha pili, uihujumu Yanga nje ya uwanja kama walivyofanya juzi KMC nani hawa nani Tabora pamoja na wenzao Simba. Ile mechi sio Tabora, nyinyi hamna lawama Tabora. Mechi ile wamecheza Simba na Azam, sio umeelewa?
Simba walikuwa wanacheza na KMC.
Sasa hiyo ndio namna ya kucheza mechi ya Yanga, ndio namna ya kuifunga Yanga. Wamegundua kwamba hawa watu ndani ya uwanja hatuwawezi, na sisi peke yetu hatuwawezi. Mimi kama Simba nishakuja mara kibao mbele ya Yanga kanipiga, sio umeelewa? Sio kama napenda kufungwa, simuwezi. Sasa nitafanyaje? Lazima niungane na wengine, ndio wanachokifanya sasa hivi, sio umeelewa? Wanaungana ili kutuumiza sisi.
Kutufunga.
Lakini pia mimi nataka niwaambie kitu kingine.
Tumeshindikana.
Mimi nataka niwaambie kitu kingine bwana Kizinga, sio umeelewa?
Bwana katibu, tumeshindikana.
Sisi tumeshindikana. Huwezi hata siku moja kupambana na sisi.
Na wale
Yaani mimi nataka niwaambie kitu. Yaani hapa kuna kitu nimekiona. Kuna kitu kimoja nimekiona, sio umeelewa? Wanahisi haya matokeo yatatuyumbisha sisi. Wanahisi haya matokeo ukimjumuisha na huyu Kazumari kwamba atachagiza kutengeneza conflict, marumbano pale Yanga. Ase, Yanga sasa hivi iko chini ya watu smart sana. Tofauti na hizo Yanga mlizopita miaka ya nyuma. Yaani kamwe huo sintofahamu, hizo conflict hamtoziona na Yanga itatulia sana sana. Sisi tunajitathmini wenyewe, kwa nini tunapoteza? Tunamtafuta mchawi, tumewajua, tunaangalia jinsi gani ya kupambana na mchawi. Kamwe hamtotutoa kwenye njia. Injinia atazidi kuwa imara, maana ndo msiompenda, atazidi kuwa imara na atapambana na nyinyi. Huyu Miguel Gamondi huyu, sawa, ambaye kila siku mnamzushia zushia vitu sijui nini na nini na nini na nini, sijui umeelewa kwamba oh Gamondi anaondoka sijui whatever.
Anaondoka. Anaondoka.
Yanga ni kubwa, sijui umeelewa.
Na aondoke.
Gamondi amekuja, tumempa timu, anatufundisha. Tukiona kwamba inatufaa kumuondoa, tutamuondoa, hakuna wa kutuzuia, sijui umeelewa. Tukitaka kuleta mtu mwingine tutaleta, sawa. Siku zote mmekuwa mkituwazia kwamba mnaondoa huyu mtampata nani? Mwisho wa siku tunapata watu sahihi zaidi. Kwa hiyo Gamondi akibaki it's okay. Gamondi kama ataondoka wanakuja wengine wa maana
Aondoki.
Baraka, nikustopishe.
zaidi. Sijui umeelewa? Yeah.
Bwana, nilizungumza na mashabiki wa Simba Sports Club, wanasema Gamondi alikuwa anatembelea upepo wa Nabi.
Ndio.
Hii imekaeje?
Ndio.
Upepo umeisha?
Ngoja nikuambie kitu kimoja, sawa. Hao sio watu wa mpira. Kama ni mshabiki wa mpira hasa Ulaya, kuna timu inaitwa Liverpool. Ilikuwa chini ya Jurgen Klopp. Sawa? Klopp alitengeneza Liverpool kwa upana sana. Sio umeelewa, kuanzia kwenye kuimarisha kwenye akademi yake, wachezaji anawatoa chini. Klopp amefundisha Liverpool kwa mafanikio. Ni muda mrefu alikuwa hajapata mafanikio. Mwaka msimu jana Klopp ameondoka. Amekuja kocha mpya. Yule kocha mpya alichokifanya anapita na zile zile njia za Klopp. Na sasa hivi Liverpool ni timu ambayo ina matumaini na inaongoza ligi hadi Man City mwenyewe anagoya goya, Arsenal anagoya goya.
Wanaongoza ligi.
Na maanisha nini? Ili ujenge, sawa, lazima uanze na msingi. Msingi yani it doesn't depend kwamba ameutengeneza nani. Sijui umeelewa? Kama umeukuta msingi sahihi, unapandisha nao.
Pita nao.
Kama umeukuta msingi mbovu unaubomoa, unatengeneza wa kwako.
Unatengeneza.
Sasa kama Nabi kakuta msingi mzuri na ni Gamondi kakuta msingi mzuri wa Nabi, kuna kosa gani kuendeleza msingi wa Nabi?
Ndio. Sasa watu wache, aondoki.
Sasa hao sio watu wa mpira. Sio umeelewa? Hayo ni maneno ya kutaka kujifariji na kuyatoa Yanga katika mchezo. Ila Yanga sio Yanga hii. Hii ni Yanga ambayo Mamelodi ametafuta ushindi amekosa nyumbani na kwake. Sio umeelewa? Na mpaka akaomba akadhulumu goli. Hii Yanga sio ndogo. Vita Mlioianzisha makolo, hii vita mlioianzisha pale makumbusho tunawataka. Yaani pale makumbusho pale tunawataka. Sijui umeelewa, tutawaonesha kwamba sisi yani kadri mnachokifanya kila kitu tunakijua.